Watu wanapaswa kusali jumuiya hii imekuja, yani sisi mwongozo wetu ni Biblia, na mwongozo wetu wa Biblia unavyoelekeza ni kuanzia wakati ule wana wa Israeli wanatoka kule utumwani kwenda katika nchi ya ahadi. Maana na sasa sisi hapa tulipo ni kama utumwani, kuna sehemu na sisi tunaelekea. Sasa ilivyoonekana yule alikuwa akiwaongoza, ambaye ndio kiongozi kutoka kule Misri kwenda Kanani, Musa, ilifika sehemu mzigo ule ukaonekana ni mzito, ila kuweza kuutoa kwa kuwa ndo alikuwa ameagizwa na Mungu. Lakini alikuja mkwe wake ambaye ni Yethro, akamshauri tu, akamwambia, bwana, huu mzigo naona ni mzito sana, hebu jaribu kuweka na watu wengine waweze kujigawa mafungu mafungu, waweze kuwa wanawasikiliza ili kuwaweka vizuri, sababu walikuwa ni watu wengi. Sasa kuweza kuwa management yeye kama yeye ikawa ni ngumu, ijapokuwa alikuwa anaongozwa na Roho. Alivyoweka ule utaratibu, akaitisha mkutano mkubwa, akawaelezea lile jambo, ikapata kibali mbele za Bwana, basi wakawa wamegawanyika gawanyika. Kwa hiyo wakiwa kule, wale ambao walikuwa wametumwa kule wakawa wanafundisha habari nzuri tu namna ya kuenenda sawa na mapenzi ya Mungu. Lakini sasa wakishamaliza kule walikuwa wanarudi huku sasa kama mkutano mkuu, kama kuna ambalo limetokea. Sasa lilianzia huko, likaendelea likaendelea, baadaye hata makanisa ya sasa wanafanya hivyo ili kwa ajili kwanza ya kujiweka vizuri kwa ajili ya ibada ambayo inafuata kwa siku inayofuata. Ndio maana ukiangalia jumuiya nyingi nyingi wanafanya siku ya Jumamosi kwa ajili ya maandalizi ya ibada ya Jumapili. Maana pale mnapata taarifa mbalimbali, kwanza mnapata neno la kuwaweka vizuri na kupata taarifa mbalimbali nini kinachotakiwa pale kanisani. Maana kanisa kama kanisa unaweza ukawa unaenda kuabudu kanisani unatoka usijulikane pale. Lakini unapokuwa uko kwenye jumuiya, sababu tayari ni eneo kadogo, mtatambulikana pale, mtajulikana vizuri na mtakuwa na uongozi ule ambao ni kwa ajili ya jumuiya. Taarifa zenu zinaweza zikatoka pale sasa za kila mmoja mmoja zikafika kanisani. Kama unayo mbaya basi wanaichukua kama wanavyochukua wanamtaa wale. Maana jumuiya ni kama mtaa au kanisa ndogo ndogo. Kwa hiyo wanachukua kama ilivyo, wanapeleka sasa kwenye kanisa mama. Sasa maana kuna swali umesema labda watu ili tuonekane ili tuweze kuhifadhiwa tukipata mabaya. Hapana, hiyo ni dhana potovu. Maana hizo dhana huwa tunazikataa. Tukisikia kama watumishi huwa tunaikataa. Mfano kuna dhana moja huwa wanasema kuna Israeli, malaika Israeli mtoa roho, huwa tunaikataa. Sababu Israeli ni taifa teule, takatifu. Sasa pale tunakuwa tumeingiziwa tu na roho ile ambayo ni mpingaji. Sababu roho ziko mbili, ambayo inatupeleka kwenye neema ya Mungu na roho ambayo inatupinga. Sasa inapoingizwa roho, moyo ukiruhusu ukaingiwa na ile roho ya mpingaji, basi ndio zinakuja maneno kama haya ambayo sio ya kweli, yani ya kupotosha maana halisi. Ila maana halisi ni tukae vizuri, tuwekane vizuri kwa ajili ya maandalizi ya ibada inayofuata ambayo ni ibada kuu. Tatizo maana halisi ama ni kwa ajili ya mafundisho kidogo, watumishi kidogo tunateteleka pale kwa ajili ya kuwafundisha ili waijue vizuri, au sijui kuna shida kidogo inaweza ikawa kwa wanaofundisha ama kwa wale wanaopokea, sababu unaweza kufundishwa lakini usipokee. Ndio maana kidogo kama somo la leo kama umeona limezungumzia habari za kukosa kitu fulani kwenye uwepo wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu, na yule ukiwa naye hata hivi vitu vingine juu ya jumuiya anaweza kaendelea kukuhuisha, na ukaona kumbe jumuiya sio kwa ajili ya kukutatulia matatizo, bali jumuiya ni ya kuendelea kukusogeza karibu karibu na Bwana. Ili uanzie hapa utakatifu ndio usonge mbele.